Tufanye mengi vizuri vizuri na kwa haraka, tuiendeleze ndoto ya Mtakatifu Gaspari. Tufanye mengi vizuri vizuri na kwa haraka, tuiendeleze ndoto ya Mtakatifu Gaspari. Tueneze upendo, upendo, wa damu halisi ya Yesu kwa watu wote mahali pote duniani. Tueneze upendo.
Sasa tuko eneo la ambapo ipo wodi yetu ya wakina mama. Kwa kweli wodi imeboreshwa na ndani imewekewa vifaa vipya vya kisasa. Wale ambao tutapata nafasi ya kuingia na kuelezewa tutapata kuona, na pasipo kupoteza muda sasa nimkaribishe Padre Terenzio Pastore kwanza asali sala, kisha atakata huu tepe, na yeye pamoja na baba maaskofu watafunua lile bango ambalo liko pale. Karibu kwa sala.
E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki wodi ili wale wanaohudumu na kuhudumiwa upo wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika wodi hii na kwa wale wanaofanyia kazi hapa.
Na sasa atakata utepe. Pamoja naye watafungua kitambaa hiki na baadaye tutasoma. Broda. Traduci. Traduci. Insieme. Con loro. Aha. Vieni qua. Fate insieme. Bango hili linasomeka hivi: ukarabati wa wodi ya wazazi umebarikiwa na Padre Terenzio Pastore, CPPS, mwakilishi wa mkuu wa kanda ya CPPS Italia, tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024, kumbukumbu ya miaka 35 ya hospitali. Na sasa tutaingia ndani na atabariki wodi.
Naomba watakaoingia ndani ni mapadre pamoja na washamu maaskofu, sisi wengine tuendelee kusubiria hapa nje, na yule ambaye ataongoza katika zile sehemu ya imani.
Bruda, elezea wodi hizo.
Hii hapa ni wodi mpya ya maternity ambaye tumerekebisha mwaka huu kwenye maadhimisho ya miaka 35, lakini pia tumeongeza huduma tofauti tofauti. Kwa namna ya pekee hapa kuna chumba cha NCU, Neonatal Care Unit, ambaye ni chumba cha uangalizi maalum cha watoto wachanga ambayo kwa sasa tuna nafasi 8 na mashine zote. Hii chumba cha pili ni kwa wakina mama ambao wameshajifungua wanasubiri kwenda nyumbani, ili kwa tangu zamani kwa ajili ya kuboresha na vitanda vipya na mapazia.
Nayo Andrea, lakini kule ifiki mbali. Gari iko mbali. Ngoja nitaongea hivyo. Kule ni mbali, gari iko mbali.
Anasema ni mbali, haiwezi. Gari iko mbali.
Gari iko mbali. Kuna zaidi ya mita 100.
Labda kwa wale kwa nani dialysis watasikika.
Haya.
Na chuoni.
Chuoni, yes.
Tufanye mengi vizuri vizuri na kwa haraka, tuiendeleze ndoto ya Mtakatifu Gaspari. Tufanye mengi vizuri vizuri na kwa haraka, tuiendeleze ndoto ya Mtakatifu Gaspari. Tueneze upendo, upendo wa damu azizi ya Yesu kwa watu wote mahali pote duniani. Tueneze upendo, tueneze upendo, upendo wa damu azizi ya Yesu kwa watu wote mahali pote duniani.
Tutto bene? Non c'è problema?
Twendeni, twende dialysis. Kristo. Kristo. Basi tupo katika eneo la ujenzi wa kitengo cha dialysis. Tutaweka leo jiwe la msingi katika ujenzi huu, na naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa AHN pamoja na timu yake yote alionayo, ambao kwa pamoja tunafanya mradi huu. Kabla ya kumkaribisha Baba Askofu kwa sala, nitamkaribisha injinia atueleze kidogo ramani hii tunayoiona ambayo iko mbele yetu. Injinia, karibu.
Naam, asante sana. Asante sana. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Amri Kavunja, ndiye msimamizi wa mradi huu. Mradi huu ni kuhusiana na ujenzi wa jengo la dialysis. Kama mnavyoona hapa mbele yangu kuna ramani ambayo inaonyesha jengo hili na namna litakavyokuja kuwa mwishoni. Jengo hili linachukua takriban square mita 340 likiwa lina sehemu kuu nne: sehemu ya wauguzi, sehemu ya wagonjwa, sehemu ya daktari pamoja na sehemu ya mashine za kuchakata mfumo mzima wa dialysis. Kwa hivyo tunategemea kukabidhi mradi huu ifikapo mwishoni mwa Juni. Asante sana, nimkaribishe mkurugenzi wa AHN aweze kuelezea zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, Askofu Mkuu na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, pamoja na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Singida, pamoja na mapadre wote, ndugu wageni waalikwa, pamoja na viongozi wa serikali. Mimi hapa kwa jina naitwa Dr. Ringo Ernest Mtei, ni mkurugenzi mkuu wa Africa Healthcare Network, ambapo tunafanya ushirikiano pamoja na St. Gaspar Referral Hospital kwa ajili ya kuweza kukamilisha, kuweza kutekeleza mradi huu wa dialysis ambao ni wa kusafisha damu kwa wagonjwa ambao figo zao zinashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa kifupi ni kwamba Africa Healthcare Network ni kampuni ambayo imeanza shughuli zake Tanzania mwaka 2017 na kwa sasa hivi tunafanya katika nchi takribani 4 kwa ukanda wa chini ya jangwa la Sahara, kwa mbia Kenya, Tanzania, Rwanda pamoja na Zambia. Na kwa kweli kwa Tanzania tuna vituo takribani 17 vinavyofanya kazi kwa ushirikiano pamoja na taasisi za kidini pamoja na taasisi binafsi. Na kwa ujumla kwa vituo jumla kabisa tunavyo vituo takribani 55 na zaidi 25 vinavyofanya kazi kwa hapa nchini Tanzania. Na hii ni kuweza ku complement zile huduma zinazotolewa na kanisa, lakini pia tukiweza kusaidiana na serikali katika kutoa huduma kwa wale wanaohitaji. Na Baba Askofu, ni kwamba vituo vyetu vingi tumejikita pia kwenda katika sehemu ambazo hazifikiki, sehemu za vijijini zaidi badala ya kujikita mijini.
Napenda kutoa shukrani kwa kanisa pamoja na serikali na wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana katika mradi huu. Kituo hichi kitakuwa kina uwezo wa kuhudumia wateja takribani 39 kwa siku, kwani itakuwa na jumla vitanda 13 pamoja na mtambo mkubwa wa kusafisha maji wa RO. Kwa hiyo ni matumaini yetu tutahudumia wateja au wahitaji wengi zaidi kwa siku za usoni. Asante sana.
Asante ndugu mkurugenzi. Na sasa moja kwa moja naomba nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda atuongoze kwa sala ya kuweka jiwe la msingi. Karibu Baba Mhashamu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, neno lako laweza kubariki kila kitu. Basi tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki ujenzi huu ambao watumishi wako wanaufanya kwa ajili ya kuhudumia watu. Tunakuomba ubariki shughuli zote zinazoendelea hapa zikamilike kadiri ya mapenzi yako wewe mwenyewe, ili kwa kazi njema za watu wako uendelee kupewa sifa na utukufu, nasi watumishi wako tuweze kuendelea kujitakatifuza kwa kazi zetu njema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa na heri tufungue kwanza, alafu baadaye tutabariki. Ndio.
Na sasa Baba Askofu Edward Mapunda pamoja na Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga watafungua kitambaa hicho ili tuweze kusoma bango linaloandamana kitambaa hicho.
Makofi mengi na vigelegele.
Jiwe la msingi la ujenzi wa idara ya dialysis ya hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari limewekwa na Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki Singida, tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024 kama kumbukumbu ya miaka 35 ya huduma ya hospitali ya Mtakatifu Gaspari.
Asante sana. Hivyo ndivyo ambavyo jengo hili jiwe la msingi limewekwa rasmi leo na Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda akiendelea kubariki jengo hili. Wanakwaya, tafadhali naomba wimbo fulani.
Yes, tayari. Dr. Nuru tuongoze kuko katika eneo la chuo cha Mtakatifu Gaspari, na kama tulivyosema awali, basi jengo hili la madarasa litabarikiwa leo rasmi tayari kuanza kutumika. Na kama nilivyowaambia, atakaye tuongozea ibada hapa ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambaye pamoja na vyeo vingine yeye ni mwenyekiti wa bodi ya chuo. Baba, hongera sana. Basi sasa nitamkaribisha Baba Askofu Mkuu atuongoze kwa sala na kisha atakata utepe pamoja na Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda, na kisha tafunua ile bango, na baada ya hapo ataendelea kubariki jengo zima. Mhashamu Baba Askofu, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, wewe unavitakasa vitu vyote kwa neno lako. Tunakuomba e Baba mwema, uliye asili ya neema zote, uyashushie madarasa haya ya chuo cha Mtakatifu Gaspar del Bufalo baraka zako, yawe sehemu sahihi ya kujipatia maarifa kwa watu wako, ili waweze kutengeneza taifa lako kwa maarifa stahiki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Jengo la madarasa ya chuo cha Mtakatifu Gaspari limebarikiwa na Mhasham Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024 kama kumbukumbu ya miaka 35 ya huduma ya hospitali ya Mtakatifu Gaspari.
Asante. Havitoshi tena. Asante sana. Studio, tafadhali tupate wimbo wakati Baba Askofu Mkuu anaendelea kubariki madarasa yetu akiwa ameandamana na Mhashamu Askofu Edward Mapunda, mkuu wa shirika Tanzania, mwakilishi wa mkuu wa shirika province ya Italy, mapadre, mashemasi, watumikizi na viongozi mbalimbali.